Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, na hii ni sehemu ya 30. Karibu sana msikilizaji katika mwendelezo wa ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Katika msimu wa kwanza hapa Promover TV tuliishia katika sehemu ya 29, lakini leo tutaendelea katika sehemu ya 30 kwenye msimu wa pili. Na katika msimu huu wa pili, ushuhuda huu utafahamika kama saa 23 katika ufalme wa shetani au katika eneo la shetani. Ni toleo lingine la ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Katika msimu uliopita tuliangazia safari yake katika vyumba mbalimbali vya kuzimu, lakini katika toleo hili la msimu mpya tutaangazia safari yake katika masaa 23 aliyoyatumia akiwa katika eneo la shetani, katika ufalme ambako shetani hutoa mafunzo mbalimbali kwa wafuasi wake. Yako mengi sana ya kujifunza iwapo utafuatilia ushuhuda huu mpaka pale tamati. Mwandaaji na mtafsiri wa ushuhuda huu kutoka kwenye lugha ya Kifaransa kuja kwenye Kiswahili, lakini pia aliyeweka maneno ya Kiswahili katika ushuhuda huu, jina lake ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukamfuata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka, ili kupata simulizi na shuhuda nyingine nyingi kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promova TV. Karibu sana. Saa 23 katika ufalme wa shetani. Shalom wapendwa katika Bwana. Kwa wale wanaonifuata kwa mara ya kwanza, mimi ni Nabii Adam Mbaya, mwakilishi wa Sacred Community Chapel of God. Huduma yangu iko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya yetu ina makanisa Tanzania, Kenya na nchi nyingine za Afrika. Ninawasalimu wanangu wote ulimwenguni kote, wanangu na binti zangu, wawe waumini au watumishi wa kawaida. Ninawabeba ninyi nyote moyoni mwangu. Baada ya kutoa ushuhuda wangu juu ya mbinguni, kuzimu na mahakama ya maombi kama ilivyopendekezwa kwangu, ninarudi kwenu na ushuhuda huu mpya ambao nadhani utaunda mzigo wa thamani wa ujuzi ambao Mungu amewawekea wale wanaopenda. Ni ushuhuda huu pia utaleta ukombozi kwa watu wote wanaosoma na hata kutumia kanuni, hata kwa wale wanaohudhuria semina zilizoandaliwa kwa ajili ya ushuhuda huu. Malaika aliniambia niandike mambo haya na kuyatuma kwa Wakristo wote wa ulimwengu, kwa sababu wakati tayari unakaribia mwisho, kama vile malaika aliyezungumza nami alivyoniambia. Lakini mimi ni nani ninayezungumza na wewe? Mimi ni Adam Mbaya, nabii wa Mungu. Mwanzoni mwa imani yangu nilisoma kwa bidii na kwa upendo neno la Mungu, na sikushuku kwamba siku moja ningepitia matukio ya ajabu kama vile mitume wa Bwana walivyopitia. Hii inadhihirisha wazi kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwa sababu yale aliyofanya na mitume karibu miaka 2000 iliyopita bado anaendelea kuyafanya na watumishi wake leo. Imefika mahali nilipofika leo, naweza kusema na kwamba kutoka moyoni mwangu kwamba Mungu ni upendo na upendo wake ni mkubwa na usio na kikomo. Kwani mimi ni nani kupata mafunuo haya ya ajabu kutoka kwa Mungu? Katika ujana wangu nilikuwa mraibu wa masuala ya ulimwengu, mziki na kuabudu mavazi ambayo kwa kawaida huitwa katika dini ya Kinshasa kitendi. Lakini Mungu kwa upendo wake alinitenga na mambo haya ambayo yalifanya machoni pangu kuwa faida, mambo ambayo ninayaona leo kama hasara. Utukufu wote uwe kwa Mungu pekee. Mungu aliyemwokoa Paulo kutoka katika maisha ya dhambi, Mungu huyo huyo pia aliniokoa kutoka kwa utumwa kunifanya mtumishi wake. Sikustahili cheo chochote na sistahili chochote. Kuna watu katika ulimwengu huu walioelimika zaidi, wenye uzoefu kuliko mimi na wanaomtumikia Mungu kwa upendo na kujitolea. Kuna ambao wana shahada kadhaa za udaktari katika matawi tofauti ya theolojia au taaluma zinazofanana. Lakini Mungu ameshusha macho yake juu ya safari yangu ya unyenyekevu na udogo wangu. Ndio maana kila mtu ninayekutana naye ninamtilia maanani, kwa sababu mimi si kitu na ni kwa Mungu anayerudishiwa utukufu wote. Kwa ufupi, katika suala la uzoefu kimasomo na kihistoria ya kielimu, kuna watu kadhaa waliohitimu zaidi kuliko mimi. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 27 inasema, lakini Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia ili awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili awaibishe wenye nguvu. Yesu anasema katika Mathayo 11:25, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Katika safari yangu ilinibidi kukutana na mababa katika imani ambao walikuwa na miaka 20, 30 au 40 ya huduma. Lakini neema si kitu kinachostahili. Watu hawa wote wana neema waliopewa na Bwana katika maeneo mbalimbali na wamepokea karama mbalimbali za kiroho. Wote wamefanya kazi kubwa ambayo imeandaa vizazi vya watumishi vijavyo. Bila kazi ya baba zetu, kile ambacho tungeweza kuleta hakingeanguka katika ardhi yenye rutuba. Lakini Mungu humfunulia mafumbo amtakaye na anapotaka. Hiyo ni sifa, ni neema. Sikiliza hadithi ambayo Bwana amekusudia kwa watu wake. Ilikuwa Julai 15, 2016. Ilikuwa tarehe hii kwamba yote yalipoanzia. Na sikujua kuwa uzoefu ulioanza siku hiyo na malaika ungeendelea kwa miaka 6 mfululizo, ambayo ni kusema kutoka 2016 hadi 2022. Tupo Kinshasa katika wilaya ya Debohom, mashariki mwa jiji, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilikuwa karibu miaka 4 tangu nianze huduma yangu. Hakukuwa na umeme jioni hiyo. Usiku ulikuwa shwari na wenye giza nene. Katika mwezi huu wa Julai, mwezi uling'aa sawa na nyota za anga kama kawaida. Tafakari yangu ikaisha, nikaelekea chumbani kwangu kwenda kulala. Wakati huo sikujua kwamba usiku huu ungekuwa tofauti na wa pekee kabisa. Nikiwa nimejilaza kitandani kwangu, usingizi mzito ukanichukua. Mara baada ya kulala, nilianza kunyongwa. Nilihisi kama nguvu imenipotea. Nilibaki kimya kwa dakika kadhaa, kisha mwanga mkubwa ukaangaza chumbani kwangu. Nilitetemeka akilini na rohoni mwangu. Nikiwa nimezama katika msukosuko huu wa ndani ambao bado sikuweza kujua sababu yake, nikainua macho yangu angani na nikaona turbine, ama unaweza kusema mashine ya kata upepo angani. Malaika saba walitoka kupitia kata upepo hii na kushuka duniani. Wote wakaangaza mwanga mkali unaometa. Mara wakatandaza mabawa yao na kuyapeperusha hewani. Kila mmoja wa malaika saba alikuwa na tarumbeta na mizani. Walikuwa wakiimba wimbo wa Kiaramu, wimbo uliosema, wakati unakaribia mwisho, kanisa bado limelala. Wako wapi watumishi wangu? Mbona biharusi hayuko tayari? Ah, mkosi gani huu? Nguvu ya wimbo ule ulinitenga na mwili wangu. Kile kilichoonekana kama minyororo akilini mwangu kikaanguka.
Baadaye nikatafakari juu ya Biblia, nikatambua ukweli wa neno la Mungu na nguvu zake, kama ilivyosemwa katika barua kwa Waebrania 4-12. Na nikaanza kufikiri kwamba ikiwa wimbo unaoimbwa na malaika watakatifu ungeweza kuwa na athari kama hiyo kwa uzima wangu, je, si ni zaidi ya neno la Bwana linalosema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Nguvu ya kitabu hiki inayoonekana kwa macho ya mwanadamu inaonekana kuwa ya ajabu, lakini kuhusu neno la Mungu ni uthibitisho tu wa maandishi ya mitume wa Bwana kama yalivyosimuliwa katika waraka kwa Waebrania. Zaidi ya hayo, Biblia katika waraka kwa Waebrania 2:2 inasema, ikiwa neno lililotangazwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake. Kwa hivyo, kitendo chochote cha huduma ya malaika kwa wateule huwa na athari. Mimi binafsi nimepitia mara nyingi. Si kwamba malaika ni kitu, bali ni Bwana ambaye huwatuma kwa ajili ya watakatifu. Biblia si ngano au hadithi za watoto. Kila moja ya mistari ya Biblia, kama inavyoweza kuonekana kuwa ya dhihaka, imebeba ukweli wenye nguvu sana. Malaika walishika baragumu na mizani. Zaidi ya neno la malaika, mambo mawili yalikuwa yamenivutia: vifaa vya malaika, mizani na baragumu. Sio tu vifaa vya kitamathali, pia ni njia ya mawasiliano, kuwasilisha ujumbe ambao Mungu anataka kuzungumza nasi kupitia uwasilishaji wa malaika ili kutupa changamoto juu ya kukaribia kwa mwisho. Ninaamini kupigwa kwa baragumu kwa malaika hapa kutaonesha mwisho unaokuja, na mizani inadhihirisha uzani wa roho. Ayubu 31:6 inasema, Mungu na anipime kwa mizani ya haki, naye atatambua unyofu wangu. Na Mathayo 24:31 inasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya tarumbeta, nao watawakusanya wateule wake kutoka pepo nne, toka mwisho wa mbingu hata mwisho huu. Malaika hawa walitoa nguvu ya mvutano ambayo hatukuweza kuizuia, nguvu ambayo ilinivuta kwao. Ghafla nikaona kitu ambacho kilionekana kama cha utando wa ngozi na uliokuwa ukiniziba njia ili nisiende kwa malaika, lakini bila mafanikio. Wakati nikijiandaa kupaa, niliwaona malaika wakaunda duara na kupiga tarumbeta kila mmoja kwa zamu. Mmoja wa wale malaika akasema, "Njoo, ingia kwenye duara." Lakini mimi sikuweza kutoshea kwenye mduara huu kwa vile ilikuwa inavuma kwa nguvu. Malaika hawa walikuwa na macho kila mahali kama yale ya kwenye Biblia yanayoelezwa katika Ezekieli 10:2. Inasema, na akaongeza, nimeagizwa kukuambia, nenda ukawajulishe ndugu wa Bwana kwamba wakati unakaribia mwisho, na dhamira yangu ni kuwafafanulia siri ya yote mtakayoyaona. Na yule malaika akaongeza, nimeagizwa kukuambia, nenda wajulishe ndugu wa Bwana kwamba wakati unakaribia mwisho, na dhamira yangu ni kuwafunulia siri ya yote mtakayoyaona. Turbine ama kata upepo ambayo ulituona tukitoka ni mojawapo ya madirisha ya mbinguni. Yapo 32. Malaika aliendelea na kuniambia, lakini nitakufunulia siri ya baadhi yake. Ile uliotuona tukitoka kwayo inaitwa kufuli ya mjumbe. Malaika akija kwa misheni duniani au mjumbe atazaliwa. Roho yake inatoka mbinguni inapita huko. Bado kuna kufuli 7 ambazo ni za baraka.
Ukisikia mtu amebarikiwa na Mungu duniani, ni kile ambacho Mungu amemfungulia milango ya mbinguni. Lakini Bwana wa utukufu ana kanuni zake za kumfungulia mwanadamu malango haya, na hizi ndizo kanuni. Kanuni ya wakati, kanuni ya ahadi, kanuni ya uhuru, kanuni ya agano, kanuni ya matoleo, kanuni ya matembezi ya Kikristo. Baadaye aliniambia kwamba kuna kufuli saba za ufunuo ambazo ni hotuba, maono, unabii, ndoto, msukumo, hekima na akili. Hapa tena Mungu ana kanuni zake za kumfungulia mwanadamu malango. Miongoni mwazo tunayo kanuni ya rufaa, kanuni ya uwepo wa Mungu, yaani kukaa katika uwepo wake, kanuni ya kufanya mapenzi ya Mungu, kanuni ya uadilifu na kutembea katika haki, pamoja na kanuni ya kufuata sauti ya Roho Mtakatifu. Kama kitu chochote anachofanya mtumishi katika kazi ya Mungu hakikuongozwa na Mungu, basi mtumishi huyo anahesabiwa kuwa mtu ambaye hajamtumikia Mungu. Malaika aliniambia. Kwa shauku nilitaka malaika anielezee kwa undani zaidi, na akaniambia, hii imehifadhiwa tu kwa wale ambao Mungu amewawekea hii. Kuhusu kumtumikia Mungu, kupatana na mapenzi yake, Musa aliambiwa hivi: angalia ukafanya sawasawa na mfano ulioonyeshwa mlimani. Malaika akaendelea kusema, wale malaika saba unaowaona ni roho saba za manabii saba ambao ni wale waabudu saba. Hao ni malaika saba wa manabii saba wa vizazi saba tofauti walioleta ujumbe huo. Hao ndio wajumbe saba walioleta jumbe saba za Injili pekee, yani Kristo. Malaika wa kwanza ni yule wa mjumbe wa kwanza, Henoko. Malaika wa pili ni yule wa mjumbe wa pili, Nuhu. Watatu ni wa mtume wa tatu, Musa. Wa nne anatoka kwa mjumbe wa nne, Eliya. Tano ni ile ya mjumbe wa tano, Paulo. Wa sita ni yule mtume wa sita, Branham. Katika malaika wa sita niliona kwenye nguo zake picha za watu kwa namna ya picha. Ndiposa nilipotambua nyuso za wawili wao, Alexandre Aiden Alaba na Alan Moloto. Malaika huyu wa sita alikuwa mtoa ujumbe wa kuabudu. Lakini cha kushangaza, wakati watu wa kizazi hiki wanaitwa kumwabudu muumba wao, Ibilisi ameleta uharibifu mwingi. Malaika wa saba ni yule wa mjumbe wa saba. Malaika akaniambia, jina la mjumbe wa saba limeandikwa, haukuchaguliwa kujua jina lake. Kupitia kwao, yani wajumbe, Mungu alihubiri Injili ya Kristo duniani ili kuwaleta wanadamu kwenye umilele. Walihubiri hatua saba zitakazoongoza kwenye ukamilifu. Nazo ni ujumbe wa uchamungu, ujumbe wa msamaha na toba, ujumbe wa nguvu, ujumbe wa hukumu, ujumbe wa upendo, ujumbe wa utakatifu, ujumbe wa kurudi kwa Kristo. Hizi ni jumbe saba za Injili moja na ya kweli ya Yesu Kristo. Akaniambia tena kwamba roho ya Musa na Eliya itarudi duniani wakati malaika saba wapo duniani kupigana na pepo saba wabaya waliotumwa dhidi ya kanisa. Akaniambia, njoo nitakuonesha pepo saba wabaya na siri yao. Hapo ndipo malaika huyu akanikaribia na kusema, twende zetu. Nasi tukaondoka. Nilifika sehemu nisiyoijua, nikaona pepo saba wakubwa waliosimama juu ya bwawa la maji. Kila mmoja alikuwa na urefu wa mita 7 na alivalia vazi jeupe lililokuwa na doa jeusi mgongoni. Pia walikuwa na pinde na vitabu. Malaika walikuwa na umbo la nusu mtu nusu mnyama. Walionekana kutisha, lakini waliongea kama binadamu. Malaika akaniambia, unaona hawa pepo wachafu saba?
Wanatumwa katika nchi saba tofauti kwenda kupigana na mataifa saba ambayo Mungu amechagua kwa ajili ya kuzaliwa na kuonekana kwa Injili ya kweli. Kutoka huko itakuwa Injili ya kweli ambayo itaenea ulimwenguni kote. Malaika alipokuwa akinieleza, nilisikia amri zikitolewa kwa roho saba. Nenda ukamilishe utume wako. Malaika akaniambia, sasa wametumwa kwa mataifa haya saba ya kuzaliwa upya. Niliona pepo wa kwanza amesimama Benin, wa pili katika Ivory Coast, wa tatu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wa nne katika Marekani na wa tano nchini Uingereza, wa sita Nigeria na hatimaye wa saba nchini Togo. Akaniambia, angalia wanachofanya. Mara tu walipofika katika nchi fulani, hawa pepo walifundisha mafundisho yao wenyewe. Nitakueleza baadaye. Walikuwa na upinde ambao kazi yake ilikuwa kupigana na kundi lolote lililofundisha mafundisho ya kweli huko Togo, Nigeria, Ivory Coast na Benin. Ufunuo 6 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, nikaona mwana kondoo alipofungua muhuri mmojawapo wa ile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama farasi mweupe akatokea. Mpanda farasi alikuwa na upinde, akapewa taji, naye akatoka akashinda na apate kushinda. Mwisho wa kunukuu. Mpanda farasi huyu wa Apokalipsi alikuwa na upinde na akaenda kama mshindi ili kushinda. Kwa hiyo alikuwa na dhamira ya kutimiza. Mungu anapotoa ufunuo, maandiko daima yanaunga mkono. Malaika akaniambia, malaika hawa waasi walioanguka wametumwa na shetani Ibilisi kwa miaka mingi. Ndio chanzo cha udhalimu wote katika makanisa. Ilibidi wafanye ushindi na walishinda wachungaji kadhaa. Ushindi wao ulihusisha kuwageuza wachungaji, kuwafanyia kazi, na walifanikiwa. Akaniambia, wakati wowote mjumbe wa Mungu anapofika duniani, mapepo hawa watatumia njia zozote zinazowezekana katika uwezo wao kuwapotosha kutoka kwenye njia. Walipokuwa wanakaribia kushindwa, wanatafuta njia ya kumwondoa. Mikononi mwao walishikilia vitu vilivyofanana na vizimba, na ndani yao kulikuwa na picha za watu wote wa Mungu ambao walikuwa wameweza kushinda. Malaika alinifanya nisonge mbele, na nikaona nyuso za wachungaji wakubwa ninaowajua, hata wale ambao tunaowafahamu waziwazi. Kazi zao ni marejeo makuu ya Injili barani Afrika na ulimwenguni. Nilimwambia malaika, lakini waliwezaje kuwashinda wachungaji hawa? Mpendwa, malaika aliniambia shetani alikuwa ameanza kwanza kupotosha mioyo yao hadi utukufu wa upendo ili kujenga makanisa makubwa yajulikane. Ufisadi ulipoanza, wale malaika saba waasi walioanguka ndipo wakatumwa. Walitumia mbinu, walituma wafadhili kusaidia huduma zao, washirika, wafadhili wa bia, wakiwemo wanasiasa. Ni hawa ambao mwisho wa siku waliwashawishi kuingia kwenye uchawi. Wengine walikubali kwa vile hatimaye walikuwa chini ya huruma ya wanasiasa. Pia walitumia wamishonari bandia kutoka nchi za magharibi kuwashawishi wachungaji katika Afrika. Wamishonari hawa walifanya miujiza, maajabu na kadhalika. Wengine kwa upande mwingine wameshawishiwa na tamaa hiyo, kipaumbele cha kutumia fursa za kusafiri duniani kote. Malaika aliniambia, wamishonari hawa wa uongo walipokuja kuandaa kampeni za uinjilisti barani Afrika, waliandamana pia na washirika wa nyumba zao za uchawi ili kuanzisha watu uchawi, hasa watumishi wa Mungu. Malaika alinionyesha mwinjilisti mkubwa wa kizungu ambaye alihubiri sana Afrika. Alikuwa ni Freemason. Aliwaanzisha uchawi wachungaji kadhaa. Pia niliwatambua wa Nigeria. Wao pia walikuwa katika utendaji sawa. Malaika akaniambia tena, lengo lao ni kufanya Nigeria kuwa nchi kuu ya makanisa ya Lucifer. Ni kusema kuhesabu makanisa mengi yaliyotekwa nyara kwa faida ya shetani. Nchi hii ambayo ni kusema Nigeria itakuwa mahali pao pa kuanzia kwa upotoshaji wa makanisa ya nchi za Afrika zinazozungumza Kiingereza na Kifaransa, hasa Ivory Coast. Tayari wameanzisha madhehebu kadhaa ikiwa ni pamoja na Kabal, dhehebu la Kiyahudi. Na ni ndani ya mfumo huu ambapo wachungaji fulani vijana walikwenda Israeli kutafuta karama za upako. Malaika alinionyesha tena idadi fulani ya nyumba za vilinge ambazo watu hawa walikuwa wameziingiza katika makanisa mbalimbali ya kila nchi. Miongoni mwa vilinge hivyo ni pamoja na Freemason, Jewish, Kabbalah, Rosicrucian, Mahikari, Hinduism na Voodoo. Kila mchungaji aliyemiliki watu hawa alikuwa na dhamira ya kushinda wengine kadhaa. Walifundisha kwa njia ya kitambo sana, lakini nyuma ya mafundisho haya kulifichwa mpango mbaya, mpango wa shetani. Wachungaji hawa pia walifanya mapenzi ya jinsia moja. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5 inasema, ujue ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za taabu, kwa maana watu watakuwa wenye ubinafsi, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, watukanaji, waasi kwa wazazi wao, wasio na shukurani, wasio na dini, wasiojali, wasio waaminifu, wasingiziaji, wasio na kiasi, wakatili, maadui wa watu wema, wasaliti, wakaidi, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko Mungu, wenye kuonekana kama utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Kaa mbali na watu hao. Mwisho wa kunukuu. Biblia inasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Jiepushe na watu hao. Wachungaji hawa wanafurahia sifa nzuri, lakini chini kabisa wao ni watoto wa Mungu, bado ni watumishi wa Kristo. Malaika ananiambia kuwa kupenya kwao kumefikia viwango vyote vya maisha. Wachungaji hawa walifanya uchawi na uaguzi. Waliwaroga wafuasi wao kwa mafundisho. Kiroho walijionyesha kuwa waaminifu kwa wafuasi wao katika ndoto, ili waumini waamini kwamba wao ni watu halisi wa Mungu, yaani watumishi wa kweli wa Mungu. Kuhusu matendo haya, nenda katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Yesu alisema, jitahadharini na manabii wa uongo. Wao huja kwenu wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Baadaye katika sura ya 10 mstari wa 16 anashauri akisema, tazama, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na wapole kama hua. Mtume Paulo ambaye alikuwa ameona mambo haya alisema hivi katika Matendo 20:29, najua ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasiolihurumia kundi, nao watainua kutoka miongoni mwenu watu watakaofundisha mambo machafu, ili kuwavuta wanafunzi wawaandamie wao. Kesheni basi mkikumbuka ya kuwa kwa muda wa miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mmoja wenu kwa machozi. Pamoja na malaika wa Bwana tulikuwa tukiangalia jinsi malaika hawa waasi walioanguka walivyofanya kazi. Hawakuwa na wakati wa kupoteza. Walikuwa watendaji masaa 24 kwa siku. Walifanya kazi mchana na usiku. Ufunuo 12:12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao mbinguni, Ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshuka kwenu mwenye hasira nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Ibilisi anajua amebakiza muda mfupi. Ndiyo maana malaika waasi walioanguka, watumishi wake wanafanya kazi kwa bidii na bila kupoteza muda. Malaika akanionyesha tena kwamba mtu alipokwisha kuongoka, malaika waasi walioanguka walituma watumishi wao, pepo wadogo, kumlaghai ili wampeleke kwenye moja ya makanisa yanayofanya kazi pamoja nao ili kumwangamiza na kumwelekeza mbali na maono ya mbinguni. Ndiyo maana waliwafadhili wafuasi wao wachungaji kujenga makanisa mazuri ili kuwashawishi watu. Walikuwa na mafundisho yaliyotayarishwa vyema ambayo yanapenyeza kutokuamini katika mioyo ya watu wanaokanyaga makanisani mwao. Hii ilisababisha wale watu waliokuwa wamefuata mafundisho haya kutokuwa tayari kukubali njia ya kweli. Mtume Petro anasema palikuwa na manabii wa uongo kati ya wale watu, na vivyo hivyo kutakuwako walimu wa uongo kati yenu ambao wataingiza makundi ya uharibifu, wakimkana hata Bwana aliyewainua katika angamizo yao, na njia ya kweli itasingiziwa kwa ajili yao. Kwa sababu ya uchoyo watapata biashara ndani yenu kwa maneno ya hila. Soma waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Katika waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa katika giza kuu na kuwaweka kwa hukumu. Mungu hakuwaachilia malaika hawa, aliwatupa chini. Lakini wachungaji hawa waliona ni vyema kufanya kazi na malaika ambao Mungu aliwaangusha. Wale wanaosikia mafundisho yao wanakuwa wasioamini, mioyo yao inakufa ganzi kwa injili ya kweli. Mathayo 13:13 hadi 15, akirudia Isaya anasema hivi: kwa hiyo nasema nao kwa mifano, kwa sababu wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na unabii huu wa Isaya unatimia kwao: mtasikia kwa masikio yenu wala hamtaelewa, utatazama kwa macho yako na hutaona, kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa migumu. Wameyafanya masikio yao kuwa magumu na wamefumba macho yao, wasije kuwaona kwa macho yao, wala wasisikie kwa masikio yao, wala wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Malaika waasi walioanguka walihakikisha kwamba makanisa yaliyozaliwa yanaundwa kwa jumuiya wanazofadhili bila kujali uhusiano wao. Bado niliona pepo wa cheo cha chini wakija kuripoti kwa malaika hawa walioanguka kwamba kulikuwa na makanisa ambayo yanapinga mafundisho yao, na ukweli huu ulileta tishio kwa makanisa ambayo tayari walikuwa wameyashinda. Nilisikia mapepo haya yakisema hivi: hawa watu hawataki amani duniani, wanatishia usalama wetu. Malaika walioanguka waliomba majina na picha za wale wote waliokuwa tishio kwa shughuli zao, ili wao wenyewe, yaani malaika waasi walioanguka, wasimamie kesi hiyo. Sisi wenyewe tutashughulikia anguko lao, walisema. Tutatengeneza mpango na mkakati mzuri na hawatatuepuka. Waliwaamuru mapepo hao wa vyeo vya chini kwenda kuwajulisha washirika wao wanaofanya uchawi na waliokuwa wachungaji, wanasiasa na kadhalika, ili washirikiane kwa ajili ya kufanikisha mpango wao. Mashetani hao wadogo, wale wa vyeo vya chini, waliwasilisha picha za watu ambao walikuwa tishio kwao, kisha wakaondoka. Malaika akaniambia, lengo lao ni kupigana na nyota zote zinazochomoza za Injili. Wakati huu niliona mapepo haya yakishambulia kikundi kiitwacho Yesu Anakuja. Shambulio la kwanza lilikuwa ni kuligawanya, kisha kuharibu sifa yao kwa kuunda ushuhuda wa uongo haswa kwa maneno ya uongo, ndoto za uongo, unabii wa uongo na kwa kutumia imani na Wakristo fulani ulimwenguni kote. Mbinu hii ilikusudiwa kudharau kundi hili na kuzuia migogoro miongoni mwao. Malaika waasi walioanguka pia walipanda mashindano na kuhimiza mashtaka katika kanisa. Walisababisha Wakristo kushtakiana kila mmoja. Malaika aliniambia hivi, kikundi hiki lazima kipasuke tena na tena. Alikuwa akimaanisha kundi la Yesu anarudi. Kadri wanavyogawanyika ndivyo ujumbe wao unavyozidi kuenea. Hebu tuseme kwamba katika kesi hii Mungu alikuwa amepanga kwamba kupitia mashambulizi ya adui angetimiza kusudi lake lile la kueneza Injili. Shambulio la pili la mapepo haya lilikuwa ni kukandamiza kundi lingine liitwalo The March to Heaven. Kusudi la mapepo lilikuwa ni kuzuia ukuaji wao na kudhoofisha ujumbe wao ili usiwe na nguvu. Na walikuwa wakifanya vivyo hivyo na bendi nyingine nyingi. Kulingana na kile malaika alichonionyesha, utume wa pepo hawa ulikuwa ni kukandamiza maarifa ya kweli katika kanisa na kupigana na watumishi wachanga ambao bado hawajaingiza ndani ya maisha yao ujumbe wa utakatifu kwa kina chake, ingawa wanampenda na kumcha Bwana. Mapepo haya yalifanya kazi kuzuia kuibuka kwa watumishi vijana na huduma mpya. Walipaswa kutengeneza makanisa ya uongo na wachungaji wa uongo kustawi, ambao majina yao ninahifadhi haki ya kutoyataja. Niliona wachungaji hawa feki wakijenga makanisa makubwa, wananunua magari mazuri. Kwa kifupi, walikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha ambao uliwapa maisha mazuri. Walikuwa wakifanya makongamano, semina kwa makusudi yaliyofichika ya kudhoofisha roho za watu, kuyalemea na kuyafifisha makanisa ya kweli, kupunguza muda wa maisha ya kuwepo kwa wanadamu, kufundisha mafundisho yaliyojikita kwenye utani, uhamasishaji na kujiridhisha moyo wa mwanadamu. Walifanya kazi ya kuongoza nafsi katika njia ya kuridhika. Wachungaji hawa pia walitupa roho ya upofu katika maisha ya wafuasi wao. Biblia inatuambia kuhusu mlango mpana. Mathayo 7:13 inasema, ingieni kupitia lango jembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa njia hiyo. Watu hao wamesoma katika shule za Biblia zilizo maarufu zaidi, lakini kimsingi wanaishi maisha yasiyo ya utaratibu. Wanakunywa pombe, wanatoka na wake za watu na kufanya mambo mengine kama hayo. Wanazungumza juu ya Mungu, juu ya Roho wake, wakati hawana Roho wa Mungu, kwa sababu wao si watoto wa Mungu. Hata hivyo bado ni watumishi wa Yesu Kristo. Pepo hawa saba walikuwa na utume mwingine ambao ulikuwa ni kupanda migogoro, kukuza upagani katika kanisa, kupanda sumu na hasa kwa watu wa Mungu, kuharibu ushirika wa kindugu, kupanda uvuguvugu, mashindano, uchoyo, ubinafsi, uasi, kupenda pesa, kufanya miujiza ya uongo, kutoa unabii wa uongo, kutoa mahubiri ambayo ni mazuri kwa sura lakini yasiyo safi kiroho na ambayo hayaleti uzima wa ukombozi kwa wale wanaofuata mafundisho haya, kuhimiza kuibuka kwa wachungaji wanawake, kuvumilia mavazi ya kidunia na kujiremba, kupanga machafuko ya ngono kwa kutumia wanawake ndani ya kanisa. Na katika hatua hii niliona watumishi wengi wa Mungu wakianguka katika mitego hii. Niliwaona wanawake wengine ambao kwa hakika walikuwa ni roho za baharini, wakitoka chini ya bahari na kwenda kuwapotosha wachungaji hawa. Hiyo ni kusema wale watumishi wachanga ambao bado hawajamiliki ujumbe wa utakatifu hata kama wanamcha Mungu. Wanawake hawa waliweza kuwatongoza wachungaji wengi. Wengine walijulikana sana, wengine kidogo. Lengo lao la mwisho lilikuwa kuzima nuru ya makanisa ya uamsho. Walikuwa bado wanajenga kuta za kiroho ili kutenganisha kanisa moja toka kwa lingine, Kutenganisha mchungaji mmoja toka kwa mwingine. Walipanda kanisani na miongoni mwa watumishi wa Mungu roho ya ukosoaji. Waliwahimiza waamini wawasemee vibaya wachungaji wao, baba zao katika imani. Walifurahi waliposhinda dau hili la uharibifu. Waliharibu upendo kati ya Wakristo na kuwazuia kusaidiana wao kwa wao nyakati za udhaifu. Waliharibu sifa ya makanisa, miji, majiji na wilaya na kadhalika, huku wakitupa usingizi ili kuondoa tafakari ya Biblia. Walikuwa wakifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kupoza makusudi ya mbinguni, ikiwa ni pamoja na maombi, mafundisho kuhusu kusudi kwa Kristo, kunyakuliwa, toba. Kwa ufupi, walikatisha maombi na mafundisho yote ambayo yalikuwa na uvuvio wa kimungu na badala yake yale yaliyotoka kwa theolojia tu. Walikuwa bado wanafanya kazi ya kukandamiza hekima ya kimungu katika makanisa. Walikuwa wakiwachochea waumini kupenda shuhuda za kiroho ambazo hazitoki kwa Mungu, shuhuda za uongo. Walikuwa wakiharibu uhusiano wa karibu na Mungu. Walikuwa wakiwasukuma watu kuondoa hofu ya Mungu katika mioyo ya watu. Walifanya mahudhurio ya ibadani kuwa utaratibu tu na si ahadi takatifu, yani kivutio kwa Mungu. Waliwasukuma watu kutoheshimu ahadi walizowekewa kwa Mungu na kanisa, na kwamba hawa hawatoi dhabihu na matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Waliwataka watumishi kupenda na kujali zaidi fedha kuliko kuokoa roho. Walikuwa wanasababisha makanisa kutomtii Mungu na kutotii maagizo ya agano lililofanywa na Mungu. Waliwasukuma Wakristo kuchukiana wao kwa wao. Malaika akaniambia hivi, tangu Branham aje duniani, injili ya umilele tayari imeshuka na aliyebeba injili hii tayari yuko duniani wakati huu ulimwenguni. Ni kwa sababu hii ndiyo kusema uwepo wa mbeba injili hii duniani. Shetani anafanya kila kitu ili asijulikane na kukubalika na watu wengi ndani ya kanisa la duniani. Ni lazima kusema kwamba wabebaji wa jumbe daima wamekuwa walengwa wakuu wa adui. Ndiyo maana anawaua wengine, anawafunga wengine na pia anawaharibu wengine kwa kufanya kazi ya kuchafua sifa zao. Ufunuo 6:9-11 inasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu ya roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa wametoa. Wakapiga kelele kwa sauti kuu wakisema, Bwana mtakatifu na wa kweli, hata lini utakaa katika hukumu na katika kulipiza kisasi cha damu yetu juu ya wakazi wa dunia? Kila mmoja wao akapewa vazi jeupe, nao wakaambiwa wastarehe kitambo zaidi, hata itimie hesabu ya watumwa wenzao na ndugu zao ambao wangeuawa kama wao. Mwisho kunukuu. Ibilisi anafanya kazi kwa bidii ili kuwaangamiza wateule. Nilimuuliza malaika kama Branham alikuwa nabii wa kweli. Alinitazama kwa uthabiti na kwa undani, kana kwamba alitaka kusoma kiini cha mawazo yangu, na kusema, Mungu hatubu kwa ajili ya karama zake na wito wake. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akiacha njia iliyo sawa, ujumbe wa asili utabaki kuwa sahihi. Katika hali hii, Mungu atawainua warithi kwa ajili ya ujumbe wake. Hii ilinihakikishia kwamba Branham awali alikuwa nabii wa kweli wa Mungu. Malaika alinirudisha Kongo katika nchi yangu ya asili. Huko nikaona chanzo cha maji yaliyobubujika kutoka jimbo la Granda, Katanga. Ilipita jimbo la Maniema, the Two Kivus, na kupita jimbo la Orientale, Ikweta, Bandundu, Kinshasa, hatimaye kuishia baharini kupitia jimbo la Kongo katikati. Mkondo mwingine huondoka kila mara kutoka Katanga, kuvuka Kasai, kuungana na mkondo mwingine kuelekea Bandundu inayotoka Lualaba.
Malaika aliniambia kwamba vyanzo hivi vya maji ni hali ya kiroho inayotoka katika majimbo haya. Ni hivyo ndivyo hutengeneza na kuwatoa watumishi wengi wa Mungu katika nchi hii, na mtu wa Mungu ambaye ataenda ulimwenguni kote kueneza Injili. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa ya kiwango cha ulimwengu cha Injili ya milele. Watu watakuja kutoka pande zote za dunia kutafuta ukweli katika nchi hii. Ndiyo maana kwa kujua ukweli huu uliofichwa, nguvu za uovu zimepinga siku zote nchi hii kunyakua utajiri wake. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaporwa na mataifa makubwa yanayotumia viongozi wake kama mawakala kwa ajili ya kuwanyonya watu wa Kongo. Nikamuuliza malaika, vipi kuhusu hatima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Aliniambia, hatima ya nchi hii itabadilika. Mwamko wake utakuwa wa Afrika. Kuamka kwa Kongo kutaathiri Afrika yote. Tutajuaje hili? Nilisema. Alijibu, ni wakati Mbelgiji mwenye asili ya Kongo atakapotii hakimu mkuu katika nchi hii. Ishara hii nilikuwa nimeiomba si kwa kutoamini, bali kuweka tu matukio katika kalenda na kwamba watu wapimwe na kuonywa wakati utakapofika wa mabadiliko ambayo yamo kwenye upeo wa macho. Pepo aliyekuja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa na misheni ya kuzuia injili hii kutoka nje ili kufikia mbingu zingine. Sauti ilimwambia malaika aende kupigana na picha zilizokuwa mbele yake. Malaika akaniambia, twende tukaangalie sura zilizo kwenye picha hizi na utaweza kuwatambua baadhi ya watu hawa. Kufika mahali hapa, kati ya picha nikaona baadhi ya nyuso ambazo nilikuwa nazifahamu. Niliona picha ya Papa Alani Moloto na watumishi wengine wa Mungu walio hai, wachungaji, wainjilisti, waimbaji na kadhalika. Picha zingine za nyuso zilifunikwa. Ananiambia kwamba baadhi ya watu hawa wako katika mafundisho yenye uzima, lakini wengine hawawajui. Wengine wameanguka na wengine wamebaki waaminifu. Malaika akaniambia nitazame kuona fumbo ama siri ya mapambano ya kila mtu. Nitakueleza kuhusu mtu wa kwanza niliyemwona, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne na mtu wa tano. Lakini hiyo itakuwa ni katika mwendelezo kwenye sehemu inayofuata. Leo tutaishia hapo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa wa vyumba 351 vya kuzimu. Msimu wa pili wa ushuhuda kutoka kwa Aston Adam Mbaya kutoka nchini Kongo. Na huu ni msimu wa pili wa ushuhuda huu wenye kichwa cha saa 23 katika ufalme wa Shetani. Mwandaaji na mtafsiri wa ushuhuda huu kutoka kwenye Kifaransa kuja kwenye Kiswahili na ambaye ameweka maneno ya Kiswahili katika ushuhuda huu, jina lake ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukamfuata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini pia unaweza kufuatilia ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promova TV. Unaweza ukawasiliana nasi katika namba zifuatazo. Namba za Tanzania kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Asante kwa kufuatilia na tukutane katika mwendelezo. Uwe na siku njema. Shalom.